Health facilities to move them elsewhere before Sunday midnight when the strike kicks off officially. The medics had given a strike notice of 14 days for the Kivutha Kibwana administration to hear the grievances, failure to which they will proceed on strike. The health officers from all cadres complain of poor terms of work and biased employment. The Makueni residents who have been enjoying a free health coverage under the Makueni Care are now gazing at dark moments ahead if these health workers actualize their threats.
Promotion, wapandishwa daraja hazipeanwi, na pia wale ambao wako kwa contract hata gratuity, kila mwaka anapewa contract mpya na hawalipi gratuity. Na sheria inasema kwamba kama umemweka mfanyakazi ambaye hayuko kwa permanent and pensionable, hana pension, lazima apewe gratuity.
Kutoka Jumatatu ijayo tunaenda mgomo kwa sababu ya mambo mawili: kupandishwa vyeo ama promotions na ile ya contracts, kuajiriwa kwa contracts. Tumeona barua zimefanywa na County Public Service Board na zingine zimefanywa na waziri wake wa afya ambazo zinasema ya kwamba wale ambao wameajiriwa kwa contracts hawafai kuwa members wa union yoyote. Kuna watu waliweza wakapromotiwa mwaka wa 2016. Sasa waziri wa afya anakuja kusema ya kwamba mkubali tuweze kuwapandisha vyeo, lakini tusiwapatie pesa za pale nyuma.
Wafanyikazi wote wa Makueni, come 12th Sunday midnight, hatutakuwa na kazi mpaka matakwa yetu isikizwe. Na hiyo ni health department yenye ninasema juu yake. Health department, hospitali yote itafungwa na kila mtu wote atakuwa nyumbani mpaka sisi tuweze kusikizwa. Hii ni kilio yetu kama union leaders na tunasukumiwa na our members.
You're watching News Desk. Take a short break now, but don't go too far.